Biblia inasema juu ya kutafuta na kutafuta na kujitafuta. Na hata baba yetu mchungaji Eliona Kimaro aliwahi kufundisha hapa juu ya jambo kubwa sana la kujitafuta. Kujitafuta ujione. Katika kujitafuta ujione, maana yake kujigundua wewe ni nani, na ninajua watu wengi sana mmeshajitafuta na mmejijua nyinyi ni nani. Katika kujitafuta ni pamoja pia na kujichunguza hali ulionayo ndani. Usifurahie mazingira ya nje, jitafute ujue pia uko ndani una hali gani. Usifurahie tu mazingira ya nje. Na nataka nikupitishe hapa kwenye hizi tano kwa dakika zilizobaki hizi, kwenye hizi aina tano za maumivu ya ndani, halafu utaanza kujitafuta na kujiona mwenyewe. Aina ya kwanza ya maumivu ya ndani ni yale maumivu ambayo unatembea nayo kila wakati na umeyafanya kuwa ndio maisha yako. Maumivu unayotembea nayo kila wakati na umeyafanya kuwa ndio maisha yako. Kwa lugha nyingine, unajisemea nimezoea, na unasema ndio nilivyo. Narudia tena, yale maumivu ambayo unatembea nayo kila wakati na umeyazoea na unafikiri kwamba ni sawa, na hata kikitokea kitu kibaya kwenu unasema ndivyo tulivyo. Kwa mfano, inatokea ndoa imevunjika katikati ya familia, au inatokea umesemwa vibaya na mume wako, unaumia, au umesemwa vibaya na watoto, unaumia na unasema ndivyo tulivyo. Yaani unachukulia kwa lugha ya kawaida, unachukulia tu ni sawa. Na katika aina hii ya kwanza hii ya maumivu, watu wengi sana kwa sababu ya wadhifa pengine, na kwa sababu ya nafasi walizonazo, na pengine kwa sababu ya kile cheo alichonacho, anafika mahali hicho kitu ni kama kinamkava. Asubuhi baada ya kutoka hapa, mzee mmoja alinipigia simu akawa akasema nimerudia mara mbili mbili kitu ambacho ulikuwa umekifundisha hapo. Yaani kati ya watu ambao wanaumia ni mimi, na nimerudia mara mbili mbili, nitakusikiliza tena na jioni. Sasa yule mzee nafikiri sasa unanisikiliza na hii ndio pointi yako. Anasema kweli kabisa, mimi mzee wa kanisa niko kwenye kamati fulani, niko kwenye kitu fulani, niko kwenye kitu fulani. Hayo mazingira yananikava, hata nikiwa naumia siwezi kusema, siwezi kuexpose. Kwa sababu gani? Walioko nje yangu wanajua niko sawa, wanajua tu si jambo, hali yangu iko vizuri. Kama yule mwanamke ambaye alimwambia mtumishi wa Mungu kwamba mimi na familia yangu tuko vizuri, hatuna shida, tuko sawa tu, hatuna shida. Lakini kimsingi alikuwa na shida. Na ndivyo ambavyo watu wengi tunakufa na hiki kitu hiki. Watu wengi tunakufa na hiki kitu. Una shida lakini unasema niko sawa. Nitakupa mfano wa mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi alikuwa yuko kwenye mazingira fulani, ni mtu mcheshi, anacheka, anazungumza na watu, yuko vizuri kabisa. Lakini siku moja ghafla tukaenda kupima pressure yake, inakutwa pressure iko 200. Na daktari ananiambia huyu mama amewezaje kufika hapa pressure 200? Amewezaje kufika hapa? Ndipo nilipoanza kukaa na mama, nikagundua kumbe anacheka, anazungumza na watu, lakini ndani yake anaumia. Unazungumza na watu lakini unaumia ndani yako. Umekava, kuna kitu fulani tu kimekukava. Pengine wewe ni mtu wa kutabasamu, pengine ni mtu wa kucheka mdomoni, lakini huku ndani umeumia. Hujatoa hayo maumivu yaliyoko ndani kuyatoa nje, kumweleza Yesu life. Umebaki na hayo maumivu yanakuua ndani. Na ghafla unaweza ukajikuta tu umepigwa stroke. Ndio hawa watu unasikia kafa asubuhi ghafla, unasikia kapigwa stroke ghafla, unasikia ameanguka ghafla. Jamani, jana tu tulikuwa naye, imekuwaje? Kumbe alikuwa ametunza maumivu ya ndani. Na kilichokuwa kimemkava ni nini? Ni wadhifa. Naomba nirudie kile kitu ambacho baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro alizungumza asubuhi wakati ana comment pale mwishoni. Mimi nafuatilia sana akizungumza na naweka note. Naomba nirudie kile kitu na nikirudie tena, nimekirudia hii ni mara ya tatu, kwamba kuna vitu vinaweza vikakukava. Ni kama koti limekukava, lakini ndani una kiraka au ndani huku kuna shimo au nguo imechanika, hakuna mtu anajua. Sawa, kuna mazingira unaweza ukapita hivyo, lakini inapofika habari ya maumivu ya ndani mbele ya Yesu, please, mbele ya Yesu sema kweli yako. Tunapokuja kwenye ile ibada ya wiki ijayo, hakikisha moja ya jambo ambalo unatakiwa kuwa nalo ni kusema wazi. Na nilikuwa naomba na mtu mmoja hapa nikamwambia, mimi hata sikuombei sana, Wewe unajielewa, unajua. Cha msingi anza kuanzia leo, endelea na mfungo wako. Ikifika tarehe 9 we njoo zungumza mambo yako mbele ya Yesu. Utakapokutana na Yesu, Yesu alishasema mtwike yeye fadhaha zetu, kwa sababu anajishughulisha sana na mambo yetu. Atachukua hiyo fadhaha yako, ataibeba. Mimi kama mwanadamu sina namna ya kukuambia. Unisikilize, nilisema asubuhi, watu wa nje hawajui maumivu unayopitia. Watu wa nje hawawezi kuona huko ndani, na hata ukijitahidi kuwaelewesha sana sana utajitahidi kuwaelewesha juu ya kile unachokisikia ndani yako, na mwisho wa siku wanaweza wakakuumiza zaidi, wanaweza wakakuumiza zaidi, wanaweza wakakuumiza tena na tena, na kidonda kikawa kikubwa zaidi. Na nikwambie, naomba nirudie hili jambo kwamba unapopita kwenye maumivu au mazingira magumu, na katika jambo hili la kufanya, la kuzungumza wazi, kuwa mkweli na mwazi, moja ya kitu ambacho natamani ukizingatie sana, elewa kwamba hawatakuelewa, na hata kama wakijaribu kukuelewa hawawezi kusikia maumivu ulionayo ndani yako. Hawawezi kuyasikia maumivu yaliyoko ndani yako kama wewe unavyoyasikia maumivu yako. Na ndivyo ambavyo hata Yesu, mzigo na msalaba aliyokuwa nayo Yesu haukuwa mzigo wa Petro, haukuwa mzigo wa Yohana, haukuwa mzigo wa Yakobo, haukuwa mzigo wa wana wa Zebedayo ambao aliwachukua kama prayer partners wake kwenda nao kuomba Getsemane. Huu ulikuwa ni mzigo wa Yesu mwenyewe. Yeye ndio ambaye alikuwa anapita kwenye hilo jambo mwenyewe. Maumivu yalikuwa ni ya kwake, na ndio maana anawaamsha waombe wao wakalala. Na kuna watu unajitahidi hapo ofisini kwako unajitahidi sana kuwaeleza watu juu ya wema wako. Nikuambie, watu walioko duniani hawawezi kuelewa wema unaofanya. Inawezekana unapita mahali pagumu na maumivu, lakini bado unaendelea kusema kwamba kuna wema mimi bado naufanya. Unajaribu kujitahidi kuonyesha wema ili kutengeneza mazingira uonekane kwamba hauna shida yoyote. Mimi nakwambia, unapoenda mbele za Yesu, hata kama ni kwa machozi, kuwa wazi. Kuwa wazi, kwa sababu katikati ya magumu na katikati ya machozi kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kukupiga mkuki zaidi. Kumbuka, angalia kile Yesu alichokisema, akasema saa imefika sasa wale wenye dhambi, saa imefika sasa mahali pa kukamatwa na mahali pa kujaribiwa na mahali pa kushikwa, saa imefika. Unisikilize, unapokuwa kwenye maumivu na hali ngumu ndani yako, kuna saa ya wabaya.